Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena naenda kujifunza jinsi ya kutumia mafuta haya ya Rose ambayo ni mafuta mazuri kwa watu wengi ambao wanayatumia, wanajua majibu yake na kazi yake katika nywele. Leo lakini naenda kuelezea kwa urefu zaidi na jinsi ya kutumia mafuta haya na ni kwa muda gani yanaweza kukuondolea matatizo yako. Mafuta haya ya Rose ni mafuta ambayo yanaondoa mvi za rika zote, mvi zisizo za uzee na mvi zenye uzee zinaweza zikamaliza tatizo lako ukitumia mafuta haya kadri siku unavyotumia. Mafuta haya ni mazuri sana ambayo nayatengeneza kwa asili na yanarefusha nywele, yanazuia nywele kukatika, yanaondoa mba na ni mafuta ambayo hayagandi katika ngozi. Ni mafuta mazuri sana, ni malaini na mepesi ambayo hayasumbui na hayabaki kwenye shuka kuchafua shuka. Pia kuna shampoo ambayo inatumika kuoshea nywele zako. Shampoo hii nimetengeneza kiasili kabisa, hata ukiangalia kwa chini pindi unapokuwa unaitumia lazima ichekeche kwa sababu patiko nyingi zinakuwa zimeshuka chini na zimetulia kabisa. Kama unavyoona nimeishusha hivi, patiko zinaanza kutembea zenyewe katika kopo hili la shampoo. Shampoo yangu ni nzuri pindi unapokuwa unaoshea nywele zako. Pia shampoo hii unaweza ukatumia kwa rika zote, kwa watoto wenye vibarango na kwa watoto wale wenye vibarango na watoto wenye mba ambao wanasuka, pia unaweza ukatumia shampoo hii. Inaondoa mba, pia inakuacha nywele zako zinakuwa nene na zenye kupendeza. Pia kuna steaming ya Rose ambayo ni steaming ambayo nimetengeneza kiasili kabisa. Unaweza ukaiona kama hivi, ni steaming ambayo inarefusha nywele, inaifanya nywele kuwa laini kwa wenye nywele ngumu, pia kwa wenye nywele ambazo zinakatika inazuia nywele kukatika, pia inarutubisha nywele pindi unapokuwa unaitumia steaming hii ya Rose. Nywele zako ambazo zinakuwa ni nyepesi inafanya kuwa nzito. Steaming hii ina kazi nyingi sana katika nywele zako, ambazo nywele zako zinaweza zikafanya ikazuia kukatika pindi unapoitumia steaming hii ya Rose. Tumia steaming ya Rose kwa wenye nywele zote, nywele natural pia na nywele zenye dawa, inatumika popote. Steaming hii inakaza nywele kiukweli, inasaidia sana katika kukuza nywele zako kwa wenye nywele zinazopukutika, nywele zinazokatika, nywele ambazo hazikui. Tumia steaming yako ya Rose. Pia tumia mafuta yako ya Rose ambayo pia ndo suluhisho la nywele zako kila siku. Mafuta hayo una apply tu kawaida kama vile unavyopaka mafuta ya kawaida ya nywele. Unakuwa unapaka pindi unapotaka kufanya kitu chochote. Kwa mfano unaenda kusuka, unatumia mafuta yako ya Rose. Pindi unapoenda kusuka weaving, unaposuka yebo, unapochana tu kawaida nywele yako unatakiwa kuipaka mafuta, tumia mafuta yako ya Rose vizuri sana. Ni mafuta ambayo ni mazuri, yanaondoa mba. Asanteni kwa wale mmeshatumia mafuta yangu na mmeshanirudishia majibu yenu mazuri kutoka kwenu. Nashukuru sana na nafurahi sana. Karibuni sana Rose, suluhisho la nywele yako. Usiache nywele iharibike, usikubali nywele idumai. Kwa nini idumai wakati product za Rose zipo kwa ajili yako? Tumia sasa naone mafanikio. Pia kuna nataka niwaambie kwa wale watu wa Arusha, wakala wa Arusha pia yupo. Kuna Iringa pia wakala wa Iringa yupo. Dodoma wakala wa Dodoma yupo. Pia Mwanza wakala wa Mwanza yupo. Dar es Salaam na wakala pia. Karibuni sana, mtumie bidhaa zako za Rose. Nitafute, nipigie simu kwa namba hizo zinazoonekana hapo, nitakupa maelekezo yote. Pia kama kuna sehemu ambapo upo na kuna wakala, nitakupa maelekezo yote jinsi ya kumpata wakala wako na utapata product zako za Rose. Asanteni. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Nawapenda sana, bye. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, kulike na kucomment. Asanteni, bye.